Kazi na that's why Yanga inapata matokeo. Sasa leo ukisema kwamba Yanga imeshinda kwa uwezo wa kila mchezaji wake, yani kwa uwezo wa kila mchezaji peke yake peke yake, sidhani kama inaleta maana. Umenielewa? Lazima mwalimu aingize mbinu, afu then zile mbinu ziende kuleta madhara kwa nani? Kwa mpinzani. Hebu angalia mwalimu, kipindi cha kwanza tumeonekana kama tunaenda 50-50. Kipindi cha pili mwalimu amefanya substitute na substitute zimeenda kuonekana zinaleta madhara na mpinzani anatoa ulimi, anatoa denda. Sisi tukawaambia hapa hapa ndo tunapohitaji, lazima tufanyaje? Tumalize mchezo. That's why unaona timu Yanga kipindi cha pili tumeibuka na ushindi mnono, goli tatu tatu kipindi cha pili.
Nne. Goli nne.
Umenielewa? Kipindi cha kwanza tumetoka 1-1, kipindi cha pili goli tatu. Useme kwamba ni mbinu za kila mchezaji, si kweli. Ni mbinu za mwalimu zimeenda kuapply na zimefanya kazi. Baada ya kusoma mchezo mpinzani, haki ya Mungu. Mimi kwanza binafsi Yanga tumepata matokeo, ila nitakuwa mchoyo wa fadhila kuto kuwapongeza KMC katika mechi bora ambayo katika msimu wa ligi ambayo 2025-26 imetoka imeanza. Mechi bora ambayo leo tumeshuhudia ni hii.
Ah bwana Uchebe, hujaiona mechi ya jana?
Mechi ya jana wewe mataputapu ile.
Ah bwana Uchebe.
Wewe ngoja, jana tumeangalia mataputapu. Mechi bora hata NBC Premier League leo ukiwauliza mechi bora toka msimu umeanza ni ipi, watakwambia Yanga dhidi ya KMC.
Umetumia kigezo gani?
Angalia performance KMC ambavyo mpira ameonyesha. Yaani inaonekana ni kweli KMC alijipanga kwanza kutukabili na sisi tulikuwa tumejipanga kumkabili KMC. Kwa ni tuseme ni uwezo wa wachezaji, mbinu za mwalimu kusoma vizuri mpinzani wake, ndio maana tumeweza Yanga kuondoka na matokeo. Bila kuwa na mwalimu bora, wachezaji wazuri, haki ya Mungu tena, wangekuwa wale waliocheza jana, hapa wasingeambulia hata goli.
Wale wa jana raundi hii mkikutana na Simba mtoboi Uchebe.
Wale papatu papatu taputapu, gusa we, piga tu pepote, wewe niangusake sambi zako mwenyewe.
Bana pila biriani
Kama wakinga tu. Unasikia, niangusake sambi zako mwenyewe, ndio kilichotokea jana. Umenielewa? Kuna utofauti mchezo wa jana na mchezo wa leo. Leo tumeonyesha uwezo, tumeonyesha good performance. Kila mtu ametoka ameenjoy soka, ameona kiwango bora cha wachezaji wa KMC, kaona kiwango bora cha wachezaji wa Yanga. Wewe leo hii nikikwambia mchezaji yupi kwenye mchezo amekukwaza, unaweza ukamselect?
Dube.
Kwa lipi unachomlaani? Kama ni kutengeneza nafasi na watu wengine wamefunga, yeye kahusika. Umenielewa? Kwa Dube anavyokuwepo uwanjani mchango wake unaonekana. Sio kama wale wachezaji wa timu nyingine ambapo mpaka unasema Mungu wangu. Kuna mchezaji mmoja anaitwa nani?
Mtaje. Mtaje.
Gravity and Density, mnajua hiyo?
Lavi nani?
Gravity and Density, unajua hiyo?
Ehe.
Sasa kuna lifuso liko pale. Hata mashabiki na wanachama na viongozi hawamtaki. Ila kwa kuwa wamekosa mchezaji, inabidi aanze.
Yupi?
Mbona kama kodi?
Hujui na wewe?
Sijaelewa. Sijaelewa.
Wewe hujui fuso. Iko tu pale haieleweki. Ikienda golikipa, hata kuna golikipa anakosa.
Nani Mukwala?
Huyo huyo umeshajua.
Kwa hiyo Mukwala
Mpaka sio kwamba nimalize mimi, nyinyi wenyewe mnaona. Kwa kuna utofauti mkubwa performance rate ya wachezaji wa Yanga na performance rate ya wa timu pinzani. Sisi sasa hivi tumeshawaambia tunahitaji ubingwa, na niliwaambia mapema sana kwamba mchezo huu ndo tunaenda kuanza ligi. Umenielewa? Kuanzia leo ndo tumeanza ligi. Na ukitaka kujua hiyo, mnaweza mkahisi natapa tu, najidai tu kwa sababu tumeshinda. Fuatilia misimu yote Yanga ambapo amekuwa bingwa mpaka tumfunge KMC. Kafuatilia kipindi KMC ametufunga kama Yanga ilikuwa bingwa. Kwa sisi sasa hivi ligi imeanza. Kama tumeshaanza kupiga goli ngapi? Goli ngapi?
Nne.
Piga ngapi?
Lakini KMC wanasema kwamba msimu huu kama kayumba na yupo nafasi ya chini pengine anaweza
Goli 4.
Nafasi ya 16.
kwa hiyo haina haja ya kujigamba hivyo Uchebe.
Kama unaona sikiliza. Sikiliza, kama unaona KMC kayumba, utakutana naye. Kwa mpira wa KMC alioonyesha leo. Kwa mpira KMC alioonyesha leo.
Hapo unamtaja nani sasa hiyo kodi?
Yeyote yule. Yeyote yule. Umenielewa? KMC Blaza, niwaambieni waandishi, ndio timu ambayo inaonyesha good performance kwenye uwanja. Even if matokeo yanawagharimu, lakini ndio timu ambayo inacheza vizuri, ina wachezaji wenye vipaji. Umenielewa? Ningekuwa kama ni mimi national team ningewaita wengi kutoka KMC.
Eh?
Haki ya Mungu tena.
Bana Uchebe.
Haki ya Mungu tena nawaambieni, tusilete maneno kumung'unya mung'unya, ukweli tuzungumze. KMC anacheza mpira. Wewe ngoja nikwambie, kiwango cha mchezaji gani KMC unaweza ukaona kwamba ni kibaya? Mchezaji yote wewe mtaji kama unamuona.
Anza kutaja wewe Uchebe.
Simuoni mchezaji mwenye kiwango kibaya KMC. Ndio maana ameonyesha good performance, ameonyesha ushindani bora dhidi ya Yanga. Timu kubwa, timu ambayo imebeba ubingwa mara 4 mfululizo. Tunaenda dakika 45 1-1. Blaza, sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo. Wengine haki ya Mungu hiyo nafasi wao haipati. Umenielewa?
Uchebe anasema kwa jinsi performance ilionyesha.